Yes, ni tarehe 16 ni mwezi wa 4 ni mwaka 2023. Kwa mara nyingine tena tukikutana hapa kunako kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Ni dimba la Benjamin Mkapa. Leo ndio siku pekee ambayo tunaenda kushuhudia mchezo wa Kariakoo Derby. Safari hii Simba Sports Club akiwa mwenyeji wa mchezo huu. Tumedhamiria kukupatia coverage ya kiwango kilichotukuka kabisa, na leo hii kama unavyoweza kuona dimba la Benjamin Mkapa limeshapendeza nyuma hapo na watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi. Tuko hapa na wadau tofauti tofauti, na kwa upande huu tunaye mzee wa Simba ambaye yeye ataenda kutueleza ni kwa namna gani ambavyo wamejiandaa leo hii kwenda kuanikiza ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kuelekea mchezo ambao unataraji kutimua vumbi. Kivumbi kitaanza kuanzia mishale ya saa 11 ya jioni na mpaka kwenye mishale ya saa 2 saa 3 tayari tutakuwa tushampata nani ameondoka na pointi tatu leo hii, ikiwa mchezo wa awali waligawana alama vigogo hawa wa soka la Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Mzee wangu, hali gani?
Salama kabisa, kwema kabisa, sina unyonge, sina matokeo, sina kabisa.
Kwema? Mbona kama kinyonge hivi? Tayari ushapata matokeo nini? Matokeo huna, lakini ambacho unatazamia siku hii ya leo ni kipi haswa?
Huwezi kupiga jibu mstari.
Ndio
Yanga hawezi kutangaza ubingwa mbele ya Simba,
hicho kitu hakiwezekani.
hakiwezekani, wala haijawahi kutokea.
Kwa maana hiyo, uoni mwananchi mtani wako akipata matokeo ya ushindi siku ya leo?
Kwanza sio mtani wangu, mtani wangu ni Azam. Yeye kwenye utani ameshaondoka.
Lakini Simba na Yanga si tunafahamu kwamba hawa ndio watani.
Mtani wake EF. Yeah.
Kwa mwananchi Young Africans mtani wake ni EF.
EF. Mbalizi kule Ubaruku.
Simba
Mtani wake labda Azam.
Azam FC.
Yeah.
Sasa leo hii binafsi unatarajia nini hasa kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Leo hii tunafanya maandalizi kwa ajili ya mechi ya Wydad Casablanca, klabu bingwa, sio kwa ajili ya NBC Premier League. Huko tumeshatoka.
Kabisa. Na mazoezi yenu mnayaanzia leo rasmi au tangu hizi mechi zilizopita za goli nyingi nyingi?
Yaani leo tulishafanya, leo ni maandalizi brother. Maandalizi ya Wydad.
Kwa hiyo kama leo mkipasuka, manake mnajiandaa kwenda kupasuka mbele ya Wydad.
Leo hatupasuki. Leo soka biliani hapa. Shehe mtu anakufa tatu hapa.
Biliani lako ambalo unaitarajia siku ya leo, una subiri kwenda kuona likinogeshwa na wachezaji gani haswa?
Mzee tuna jini la magoli. Jean Otobaleke, Holland wa Bongo.
Ndio. Haaland wa Bongo.
Holland wa Bongo. Tuna Varane pale nyuma.
Bwana, kumbe wenye Simba yao washampa jina kabisa, Haaland wa Bongo ni Jean Otosi Baleke.
Baleke ya.
Alafu kuna Varane wa Simba, bila shaka unamzungumzia Inonga.
Inonga Baka.
Nani mwingine hapo? Twende.
Ukienda kushoto pale iko Shabalala.
Ndio.
Beki tatu la Tanzania, taifa. Kwa bahati mbaya leo Kapombe hatumtegemei.
Ndio.
Yuko mwanae Israel Patrick Mwenda.
Anachukua ubavu ule.
Jitu kweli kweli.
Ndio.
Jitu la mpira.
Ndio. Alafu mbele kwenye safu yako ya kiungo kwenda mbele.
Pale katikati tunamweka Mzamiru.
Ndio.
Tunaye Putin.
Ndio.
Unamjua jina nani? Kanuti.
Ndio.
Tunaye Saido.
Ndio.
Tunaye Chama. Tunaye Baleke. Kibdi, Kibdenga, Kibdenja. Yep.
Yes, tumeshuhudia Simba ikiwa inatumia wachezaji tofauti tofauti kwenye eneo lake la ushambuliaji. Leo hii umemweka Jean Otosi Baleke hapo, lakini tunafahamu kuna Boko, kuna Firi, halikadhalika kuna Habibi Kiombo.
Nafiri Kiombo.
Ungependelea zaidi nani kati yao hapa?
Yoyote tu. Simba ni timu kubwa. Na timu kubwa ina kikosi kipana. Kila aliyesajiliwa Simba ni mfanyakazi wa klabu ya Simba na wote wana uhakika. Sisi hatubahatishi kwamba akipata pancha huyu tuna fail. Wala kocha asumbuki. Anajua anafanya nini shehe.
Lakini inaonekana kama Simba mna kikosi ambacho kikianza nyuma mnaoacha kwenye benchi la kubadilishia pale, kwa maana wachezaji watakaoingia sabu ni kama wanawatia mashaka hivi. Binafsi yako na kitazamaji kikosi chako?
Hatuna mashaka na wachezaji walioko Simba.
Kikosi kipana unakiona Simba?
Kipo, hakuna mashaka. Tuna kikosi cha CAF.
Ndio.
Tuna kikosi cha FA.
Ndio.
Tuna kikosi cha NBC Premier League.
Kwa hiyo leo hii mtani unaenda kumwekea kikosi gani?
Wachague wenyewe wanataka kipi.
Wenyewe waseme, Nyie hamna mbambamba.
Wenyewe waseme. Wakitaka CAF tunawapa. FA tunawapa.
Ndio.
NBC Premier League tunawapa. Shehe tuko vizuri sana.
Ni wao tu.
Wao tu wenyewe.
Yes, kambani leo tushuhudie goli ngapi? Kwanza goli ngapi? Wewe hapo binafsi unaona kuna dalili ya kuanzia goli ngapi?
Yaani ukiwahurumia. Kwa kuwa kidogo nataka kuwa wazee wenzetu. Tatu.
Tatu bila tatu ngapi?
Tatu bila.
Kwamba uone leo Mayele akiingia kambani, Aziz Ki kwa juu yake leo uioni, Morrison amerudi umuoni.
Alafu angalia leo. Morrison kashafeli siku nyingi.
Lakini amerudi, tumemuona amerudi.
Morrison yani usimtaje. Wala usimzungumzie.
Ndio, leo hii tumeona dalili za mvua na mvua imenyesha kweli. Imemwagika hapa kunako viunga hivi vya dimba la Benjamin Mkapa. Hizi ni dalili njema kwenu kama Simba Sports Club au bado una mashaka mashaka fulani mzee wangu?
Yaani usipige jibu mstari. Mvua ukiona ni neema ya Simba.
Kwa leo hii Simba mnaenda kutangaza ubingwa.
Jitu linakufa tatu.
Mnaenda kufufua mbio za ubingwa.
Bado tuko kwenye mbio za ubingwa.
Mi nasubiri, bila shaka tutaonana hapa mara baada ya kumalizika mchezo tuweze kuangazia imekuwa namna gani vipi, utatueleza hapo. Mimi nikutakia kila la heri na maandalizi mema mchezo unaofuata hapo baadaye majira ya saa 11 jioni. Yes, tuko hapa timu ya Ayoma TV, yote ni kuhakikisha kwamba hupitwi na kitu. Tayari kumependeza hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unaweza kushuhudia wananchi pamoja na wanasimba wakiwa wanajitokeza uzuri kabisa. Yote ni kuendeleza shamra shamra ambazo wamezianza mapema leo hii. Nikukumbushe tu kwamba Simba wako nyumbani leo hii. Simba ndio wenyeji wa mchezo huu.